Basi hatimaye na sasa moja kwa moja ni katika hatua bora zaidi. Hii ni hatua ya 30 ya Belada, ni sauti bora zaidi, sauti ya mtoto Mamushka, sauti ya The Viper, sauti ya MAPI DJ kutoka kampuni bora. Hapa nazungumzia Vec Viper Empire Crew. Mambo yanazidi kuwa ni ya moto kweli kweli na yanataradi vyema kila mara. Maendelea kunicheki kwa nambari yangu ya kibusiness, nambari ya kibiashara ya 0713098636 au 0621 443 440 kwa ajili ya huduma bora zaidi. Mambo ni ya moto kweli kweli na yanazidi kutaradi vyema kinoma noma. Shukrani sana na karibu.
Ulan amcaoğlu senin bulacağın işim ben var ya.
Ebana, mkimbize mkimbize, mkamate mkamate, ndo habari ya mjini ilipokuwa.
Koş Leyla, koş.
Anasema kimbia Leila, kimbia Leila. Jitahidi Leila kukimbia. Anajaribu kuwastopisha kwa milio ya risasi, lakini nao pia wanajibu. Ebana, Leila akapigwa risasi. Sasa usimuue. Inapaswa tuweze kuzungumza nao. Haupaswi kumuua. Bosi anazuia kwamba watu hawataki kuweza kuuliwa. Leila kapigwa risasi ya mguu, bahati nzuri haikupita, yani imechuna kwa nje hivi.
İyi olacak.
Sasa ni mkwaruzo kidogo tu, utakuwa sawa, usijali. Sawa?
İzin verme.
Sawa, umesikia?
Tamam mı?
Hakuna jambo lolote litakalokutokea. Anaendelea kuzuia. Anaendelea kuzuia kwa kupiga risasi. Bahati nzuri alikuwa amefika katika gari yao ambayo alikuwa ameileta. Na kwa bahati nzuri gari waliipaki kwa kuficha kidogo kwa pembeni, hawakuiweka wazi kabisa. Anamuingiza ndani ya gari Leila huku akipiga milio ya risasi kuendelea kuwastopisha wasisogee karibu. Lakini Leila maumivu anayosikia ni makali sana. Kumbuka hajawahi kupata jeraha la risasi. Hii ni mara yake ya kwanza. Yes. Cactus anagundua kwamba watu wameingia katika gari. Fuata gari, fuata gari, fanya haraka. Sasa inafuata gari. Nini kinachoendelea? Fuata gari.
Leyla, gördüm sıyrık.
Leila, ni mkwaruzo mdogo tu.
İyi olacaksın.
Anasema Azam ina maumivu. Inauma, inauma sana Azam. Ni maumivu makali sana.
Al bunu.
Chukua hii, funga vizuri, kaza katika huo mguu.
Kasar.
Kaza kwa nguvu kweli kweli. Hiyo risasi imemchuna tu, sio kwamba imempata kabisa, lakini maumivu anayosikia ni makali kweli kweli.
Da gerekeni yaparlar. Bir de ağrı kesici verirler. Hiçbir şeyin kalmaz.
Tata, hebu kaza kaza ili kuweza kutuliza maumivu.
Ne demek?
Twende hospitali. Hospitali gani tena? Mimi sitakwenda hospitali. Sasa lazima uende hospitali.
Leyla
Hapo lazima utibiwe Leila. Tutaenda hospitali. Leila hataki kwenda hospitalini kwa sababu ukienda hospitalini na jeraha la risasi lazima ukalipoti polisi. Lazima uwe na ukalipoti polisi.
Bunlar. İçinden kaç Her durum için Çağdaş Bey.
Anasema mpotelea wapi hawa? Mbona mpotea kirahisi hivi? Anasema hawa watu wanaonekana wamejipanga kweli kweli.
İkinci
Hawa watu walijipanga. Mara ya kwanza walipotea usiku, wakaenda nyumba ya usalama.
yapacaktın.
Anasema kama wamejipanga, nyinyi mbona mjipangi?
Timur'la bütün hastane
Fanya kazi pia, msijali.
kadın yaralı.
Timur, tutampata.
Böyle gitmesi zor zaten.
Yule mwanamke kajeruhiwa, kwa lazima wataenda hospitalini.
Beni de hasta.
Amesema siwezi kuzunguka na nyinyi hospitalini. Nipeleke kwanza mimi nyumbani, alafu kisha mtarudi pekua hospitali moja baada nyingine, mhakikishe mnawapata watu.
Sonra ne?
Na kweli waliletwa mpaka sehemu ya hospital. Alikuwa ni Azam.
Azam, biz buraya niye geldik?
Anasema Azam, sasa kwani tumekuja hapa lakini tungeenda nyumbani tu moja kwa moja.
Ya derse?
Tafadhali mimi sitaki kuwa hapa bwana. Anasema Leila, unazungumza nini?
Bunlar Leyla deler. Hadi anlat.
Lazima uweze kutibiwa, hilo ni jeraha. Hauwezi kwenda nyumbani hivi.
Tutuklu.
Anasema lakini ni jeraha dogo tu.
İyi fikir aslında. Niye yap?
Akaambia wazo lako na kujua utakuwa unaogopa kutoa ripoti polisi. Hapana, sio hivyo. Sasa akashuka upande wa pili fasta ili kuweza kumtoa Leila. Sasa anataka ambebe, yani ampige ile flyover mikono. Lakini kwa jinsi walivyoangaliana, Azam aliona asije binti akamfikiria vibaya.
Sandalye gel.
Akamwambia nitachukua kiti. Wacha nikachukue kiti cha magurudumu kuliko kukubeba. Wacha nini? Akamwambia jamani, Leila hataki kwenda hospitalini kwa sababu anaamini wale watu wanaweza wakaja au polisi wakahusishwa katika hili. Mpaka sasa naamini kwamba Azam ni askari polisi pia.
Hadi gel. Hadi.
Basi wanafanikiwa kumtoa katika gari Leila na anamkalisha katika kiti. Maumivu ni makali sana.
Sakin ol.
Tamam sabret.
Taratibu basi, sawa? Twende.
Bak bana anlatmasan bile polislere anlatmak zorundasın.
Baada ya hapa nataka tuende polisi ukalipoti hili jambo.
Yaralanması biliyorsun değil mi?
Hawa watu polisi?
Fazla.
Azam, hapana, hapana, tuondoke hapa. Kwa nini Leila tuondoke?
Ben Leyla. Neden?
Twende wapi?
Korkuyorum.
Mimi naogopa. Unaogopa nini?
Hastaneden işte.
Naogopa sindano. Sasa Leila, sikiliza. Mimi na rafiki hapa usalama ambaye anaweza katusaidia katika hili.
Var. Bana
Hawa watu nakusumbua kusumbua tena.
Ya pardon da benim yine de
Anasema unafikiria hao marafiki zako usalama watanisaidia katika sindano? Mimi nikwambia naogopa sindano, siogopi polisi.
alakası var.
bahane alakası
Amesema ni uongo, unajifichia kwenye sindano katika swala zima la polisi. Sasa unasemaje lakini Mungu wangu? Azam alijua huyu anaogopa polisi. Na sasa unaogopa polisi, si ndio?
diyorsun.
Unawakimbia polisi.
Ya
Anasema hapana. Ni moto nikamata. Wewe si polisi pia?
Ya Allah'ım ya.
Sasa Mungu wangu, sijui hata nini nakuongelesha baada ya kupeleka ndani.
yavaş ol.
Sasa polepole basi unaniumiza. Basi nimemchukua moja kwa moja na kumpeleka ndani. Sasa Mungu wangu.
Burası acil girişi.
Huwezi kuegesha gari pale.
Kim alırım?
Sasa ngoja nimpeleke mgonjwa mara moja, alafu nitakuja kuitoa ile gari. Anampeleka Leila moja kwa moja mpaka reception.
İyi günler.
Habari yako bwana.
Bir yaralanma var.
Kesi ya majeraha ya risasi inatibikiwa wapi?
Kimliği alayım.
Amesema cha kwanza inabidi utupe kitambulisho chako tuweze kurekodi.
Sonra tarama.
Sasa okay, sawa. Anataka kitambulisho.
Kimliğini verir misin?
Una kitambulisho cha utaifa? Sasa naogopa kutoa taarifa zake.
Kimlik.
Kitambulisho. Toa kitambulisho. Bas, japo ni kwa uoga lakini aliweza kutoa hivyo hivyo.
İşlemler bitene kadar kimlik bizde kalıyor.
Kitambulisho kitabaki na sisi.
Bölümü de taraf.
Nenda katika idara ya majeraha, iko wapi? Akaambia iko upande huo. Fuata upande utaweza kupaona. Akaambia asante, shukran.
Bir kurşunla yaralanma bak.
Kuna kesi moja ya jeraha ya risasi. Lakini upande wa pili huko Timuli pamoja na mtu na mjomba wake.
Yok. Polisler siren sesine gelmiş, etrafı eve bile girememiş. Arabada kayıtsız.
Anasema kwamba kama tukiendelea kuzula kama hivi polisi wanaweza wakatushtukia pia. Upande wa pili Leila anajaribu kutibiwa jeraha. Sasa basi taratibu, inauma bwana.
Ya.
Aush, inauma.
Azam baksana çok mu kötü?
Hasa sasa muangalia, inauma kweli kweli yani.
Ya sıyrık işte.
Anasema hapana.
Lütfen biraz.
Lengo kwamba sasa tafadhali taratibu basi, najua kwamba unanitibu lakini sasa sawa.
Ay.
Tunaweka dawa, itakuwa inauma kidogo.
Ya niye?
Upande wa pili familia ya Leila walienda kwa kina Azam.
Ah, ha.
Oh, Taiful, habari yako bwana? Karibuni.
Leyla eve gelmiyor.
Sasa Hikmet, Leila hakurudi nyumbani jana.
Telefonları da açmıyor.
Vipi Azam kwako alirudi?
O da gel uyku.
Sasa Azam hakurudi. Tumekesha usiku kucha mpaka asubuhi.
Telaşlanmayın.
Sasa Mungu wangu, watoto wameenda wapi?
Azam'ı ararım. Öğreniriz.
Sasa wacha nimpigie simu Azam ili niweze kujua wamepatwa na nini.
Alo.
Halo?
Azam.
Azam mwanangu.
Leyla'ya.
Leila yuko na wewe?
Bak ailesi.
Sasa familia yake iko na shida. Wana wasiwasi kweli kweli. Nini?
Nasıl?
Vipi?
Leyla mı?
Leila?
Ne?
Nini?
Hangi hastane?
Hospitali gani?
Hastane.
Hospitali gani? Kafanya nini mwanangu? Ana shida gani mwanangu?
Tamam.
Sasa okay, sasa.
Hoş.
Kuna nini?
Leyla'ya ama
Kimetokea nini? Sasa Leila alijeruhiwa kidogo. Mungu wangu, jeraha gani tena?
öne deyince ben
Sasa jeraha tu kidogo lakini amesema yuko sawa. Amekwambia yuko hospitali gani? Hospitali gani akuuliza?
Hemen aklına kötü şeyler.
Sasa tafadhali bwana, hebu usichukue mambo serious.
olmuş olsaydı.
Amekwambia yuko hospitali gani? Anasema sikumuuliza hospitali gani, lakini hebu fanya haraka.
Çağır.
Ingia ndani ya gari twende.
Taksiye gerek yok.
Sasa wakapanda ndani ya gari la haraka kwenda kumfuata huko
Bizim araba.
Tamam.
hospitali. Hawakutaka kuendelea kusubiria tena nyumbani.
Yok.
Uchungu wa mwana ujuae mzazi.
Dedi hadi.
Alikwambia hospitali gani? Twende twende. Sasa hata familia ya Azam pia kila mmoja na mashaka na mtu wake.
Şeylerle beraber
Azam niye böyle bir şey yaptı?
Azam, kwani ulifanya vile?
Çıldırmış.
Sasa familia yako ilikuwa na mashaka.
İyi olduğunu gör.
Ilibidi niwaambie ukweli.
Var ki bunda.
Kwani ningeendelea kuwaficha? Anaendelea kutibiwa jeraha lake.
Ha geldi.
Na hii ndo gari ya Mr. Taiful, gari ya babake na Leila.
Teyze.
Wote wanaingia ndani ya gari.
Şerife teyze. Azam nasıl bir şey demedin? Geç kızım geç.
Hata wote.
Geç geç geç.
Milek naye pia aliweza kuingia. Na Taiful ndo ambaye alikuwa dereva wa ile gari. Sasa moja kwa moja naelekea hospitali. Lakini sasa maeneo ya hospitali huyu alikuwa ni Timula.
Timur, hislerime güven.
Timul.
Kesin burada.
Hisia zangu ziko sahihi kabisa.
İşim senin
Wananiambia kwamba hawa watu wako hapa. Hisia gani?
İşte.
Hisia zipi?
Mız mız edip durma.
Sasa sikiliza.
Hebu acha kunungunika.
Geçer.
Hebu twende bwana, acha kuwa mzembe mzembe hivi. Twende huko. Ni mtu na mjomba wake.
Tayfur.
Wakina Taiful wako njiani wanaelekea kule, kina Timur pamoja na rafiki yake wako tayari.
Efendim, Leyla iyiymiş.
Aliniambia kwamba Leila yuko na jeraha dogo tu, wala hana jeraha kubwa sana.
Kötü bir şey. Azam söyle.
Si jambo la kuweza kupaniki sana. Sawa jamani.
İyi dedim ya. Kaç?
Azam yuko salama. Kama kulikuwa na shida angesema pia. Asante Mungu. Nashukuru baada ya kusikia Azam yuko salama.
Kolay gelsin.
Samahani.
Sağ olun.
Buraya kuşu
Naomba kuuliza, kuna mtu ambaye amekuja hapa kajeruhiwa akapiga risasi ya mguu?
Siz hastalarımız hakkında
Sasa nyinyi wakina nani? Hatuwezi kutoa taarifa za mgonjwa kwa watu ambao tusiofahamu. Anasema unanijua vizuri. Nimekuuliza kuna mtu kaja hapa mdada kapiga, sasa siwezi kutoa taarifa. Haya, upone haraka bwana. Get well soon.
Leyla.
Leila,
Efendim.
Bak şakası yok artık.
nakusikiliza. Angalia, huu sio mzaa tena.
Var söyle bana.
Hebu niambie, wale ni wakina nani na kwa nini wanakutafuta?
Senden ne?
Artık bunları.
Akamwambia Azam, tafadhali, hebu naomba usiniulize hilo swali tena. Ushaniuliza vya kutosha sana.
Neredeyse fark.
Lakini walikaribia kukuua watu.
Öyle kim bu adamlar?
Hebu niambie ni wakina nani?
Senin peşindeler ya.
Nataka kuwajua, nataka nijue nakusaidiaje.
Bak.
Usiogope tafadhali. Niambie tu.
Dayken sana bir şey yapar.
Hawawezi kukufanya lolote maadamu ukiwa pamoja na mimi.
biliyoruz zaten onu.
Je, Leila atamwambia kwamba kila alichokifanya kwamba aliiba pesa kwa bwana Cagdas? Majibu kamili tunayapata katika episode inayofuata mbele. Mambo ni ya moto kweli kweli na yanazidi kutaradi vyema kinoma noma. Shukran na karibu sana.
सिखाया।